Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wafiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wasanii mbalimbali walioko hapa, viongozi wa dini, umeona mtumishi wa Mungu Mwamposa, lakini na waombolezaji wote kwa ujumla wenu na wasanii. Nimesimama hapa moyo wangu ukiwa na huzuni sana, sababu marehemu alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wananivutia sana. Mimi na familia yangu tunaangalia Huba. Watoto wangu wanapenda sana kuangalia Huba. Na kifupi, nyumbani kwangu kuna huzuni sana leo kwa sababu huyu mama amepumzika. Lakini nizungumze maneno mawili tu. La tatu itakuwa ni la utani, kwa sababu mimi ni Msukuma na marehemu ni Mngoni. Katika maisha tunayoishi hakuna kitu cha maana kama namna utakavyomaliza safari yako. Kila mmoja wetu ni lazima apambane kadri anavyoweza na ajiulize kila siku, siku nikifa watu watazungumza nini baada ya mimi kuondoka. Huyu mama kabla ya uigizaji bila shaka alikuwa ni mama wa kawaida, na mwanaye ndio alikuwa anaigiza, yeye alikuwa haigizi. Lakini leo tumejumuika hapa pamoja kwa sababu alifanya kazi akagusa mioyo ya watu. Kwa hiyo sisi sote kwa ujumla wetu tujitahidi sana kugusa maisha ya watu. Mtu yoyote anayegusa maisha ya watu ni lazima atakumbukwa. Historia ya Abraham Nobel wengi mnaifahamu. Alijulikana kama mtu aliyetengeneza risasi na mabomu ya kuua watu. Siku alipofariki mdogo wake, watu wakafikiria amefariki yeye, wakawa wanasema yule muuaji wa watu alitengeneza risasi amekufa. Aliumia sana moyo wake, akasema nitaibadilisha hilo jina. Akaanzisha tuzo za Nobel. Alipokufa Abraham Nobel, hakukumbukwa kama mtu aliyetengeneza risasi akaua watu, bali alikumbukwa kama mtu aliyeanzisha tuzo ya Nobel iliyoibadilisha dunia. Hivyo sisi sote kwa ujumla wetu tunao wajibu wa kubadilisha historia zetu. Siku tukiondoka, watu watukumbuke kwa mambo mema tuliyoyatenda. Cha muhimu, siku unakufa utakuwa unafanya nini? Kila mtu ajiulize, siku ya kufa utakuwa unafanya nini? La mwisho, marehemu alikuwa mpenzi wangu. Najua watu wengi hamfahamu, lakini mimi marehemu alikuwa mpenzi wangu. Tulikuwa na uhusiano wa karibu sana, na mara nyingi alikuwa anakuja kulala nyumbani kwangu. Sasa ameondoka, najua ameniachia watoto. Mimi ndo nitakuwa baba yao na mimi ndo nitawalea. Asanteni kusikiliza.
Asante kakaangu Eric Shigongo. Zamani wakati mimi niko mdogo nakuwa.
No. Wakati anaendelea kufurahia maisha, anafurahia maisha, pressure ikampanda. Sijui alipata taarifa gani ya maisha yake, sijui alipata taarifa gani ya biashara yake imepata shida, pressure ikampanda, hapo hapo akaanguka. Alipokufa, Bible imeweka siri, hakuna anayejua alipokelewa na nani. Lakini mimi nitakwambia kwa sababu kinaonyesha alipokwenda alienda kuzimu, hakwenda paradiso. Na kuzimu, wanaopokea watu kwenda kuzimu sio malaika, ni mashetani. Sasa naomba unisaidie kumuuliza jirani yako, utapokelewa na nani? Akwambie tu. Unajua sio siri, kuondoka watu wataondoka, lakini nani anakupokea? Unapanda usafiri gani? Tengeneza mtandao wako wa kiroho na mtandao wako wa kimwili. Haijalishi huku duniani wewe ni nani, una nafasi gani, ni tajiri au maskini, una elimu au una elimu. Tengeneza mtandao wa kiroho. Sasa shida, kuna watu wanatengeneza mtandao wa kiroho kwa kiongozi wa kiroho anaitwa mganga wa kienyeji. Ni hatari sana. Tengeneza Madhabahuni kwa Mungu. Sema haleluya. Andaa safari yako. Huyu tajiri hakujiandaa, alijiandaa duniani, hakujiandaa huko baada ya kufa. Biblia inasema, sio hadithi, inasema wakati amekufa akashuka kuzimu. Huyu akapokelewa na malaika, manake wana mabawa, wakapanda naye. Unapokufa utashuka au utapanda? Biblia inasema akiwa huko kuzimu, maandiko yanasema wazi, sio akashusha macho, akainua macho yake. Manake yeye yuko chini, Lazaro yuko juu. Dada yetu leo nina uhakika alimjua Mungu na hayuko chini, yuko juu. Tunauzika mwili, lakini yeye yuko juu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Furaha yetu ni huzuni na tutamuona, lakini tunafurahi amelala katika Bwana.
Yes.
Unajua huzuni kubwa ni pale unapogundua ndugu yako amekufa na yuko kuzimu. Itakuumiza maisha yako yote. Maana mtu akiondoka harudi tena, hakuna nafasi nyingine na hakuna maombi tutayafanya ukishakufa ili utoke kuzimu uende paradiso. Hakuna. Maombi yetu yote, maana sisi wachungaji tukikuzika hatuwezi kusema mweke pabaya, mtatupiga na mawe. Sema amen. Wewe usikie ndugu yako, watu wanajua alikuwa labda hajamjua Mungu, alafu mtu aseme mweke pabaya kuzimu, ndugu zake wataacha kulia, watakushughulikia. Sasa ili kukwepa hayo, wachungaji na viongozi wa dini, ili kufanya kile ambacho Mungu ametupa, sema amen, tunawaombea baraka, lakini ukweli unaujua wewe unakokwenda. Tengeneza mtandao wako wa kiroho, sema amen, ili tukisema mweke mahali pema peponi iwe ndivyo hivyo. Sema amen. Tukikuwekea msalaba uwe ni msalaba wa katikati, usiwe wa pembeni. Kwa sababu hata msalabani kulikuwa na misalaba mingapi? Kulikuwa wajambazi pembeni, jambazi kulia, kushoto na katikati Yesu Kristo. Omba Mungu uwekewe msalaba wa katikati. Pigia Yesu makofi. Leo pamoja na kwamba tunaomboleza, tuna furaha dada yetu amelala katika Bwana. Tunasherekea maisha yake yote na alichokifanya duniani. Ameacha alama. Wewe ukiona waheshimiwa wako hapa, viongozi wako hapa, wasanii wako hapa, waigizaji wako hapa, haina maana watu tu wamekuja. Aliweka alama. Kwa lugha nyingine, maisha yake watu duniani yaligusa maisha yake, yaligusa maisha yao. Huwezi kuja kama ukuguswa. Mwambie yako, hakikisha maisha yako yanagusa maisha ya watu wengi. Haleluya. Grace amegusa maisha ya watu wengi, maisha ya watu wa kawaida, maisha ya wasanii wenzake, maisha ya viongozi na maisha ya kiroho.
Yes.
Hayo ndio muhimu sana.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Tajiri akafa akaenda kuzimu. Nataka niachilie baraka juu ya kumlaza dada yetu, lakini nataka uelewe, yule tajiri alipoinua macho akaona kule juu Lazaro aliyekuwa anakula makombo yake ana maisha mazuri na amekaa mahali pazuri, yeye anateswa. Akainua akamwambia, Baba Ibrahim, nakuomba, huyo ni tajiri, nakuomba umwambie huyo Lazaro, najua alikuwa ni maskini, namtumia makombo, namtupia makombo, na kuomba umwambie aende, sio kikombe cha maji, Achovye kidole chake kwenye maji, anidondoshee tone la maji, niburudishe ulimi wangu. Hiyo sio hadithi, hiyo ni jambo.